Juzi nilikuwa nimepokea simu ya mtu mmoja anaitwa Hersi Saidi, ni rais wa klabu yetu ya Yanga, yeye yuko Uingereza sasa hivi. Akanambia lau kama kuna kitu najutia ni kutomfahamu huyu shekhe. Anasema wakati anasoma Dodoma sekondari, akanitajia na mwaka 2001. Hasa pale kuna shule nzuri sana ilijengwa Dodoma ya mambo ya ufundi, jengwa na taasisi za Kiislamu za kimataifa. Anasema wakati huo alikuwa form 4. Sasa alikuwa na kawaida ya kwenda kusoma masomo ya shule, anasoma usiku ndani ya msikiti. Anaenda msikitini, msikiti gani sio kanitajia. Anasoma mpaka swala alfajiri ilipoingia pale. Sasa anasema kulikuwa na mkutano wa viongozi wa Kiislamu walikwenda Dodoma, waliitwa Dodoma. Anasema nimemaliza kuswali swala alfajiri namuona Sheikh Ali Baswale, yani Sheikh Ali umeswali wote subhi, akamfata. Kumbe yuko pale Sheikh Ali toka saa 10 alfajiri, anamuona ule kijana wa shule mtoto anajisomea. Akamfuata, unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa fulani. Kwenu wapi? Akamwambia. Unasoma nini? Akanambia alipotoka pale akabasi nitakusalimia tu, mimi naitwa Ali Baswale. Akaingiza mfukoni, akampa shilingi 5,000. Mwanafunzi anayekaa boarding school miaka hata sasa ukimpa 5,000 nyingi. Sasa fikiria miaka 22 nyuma, ile 5,000 Elsi anasema ilikuwa kama nimepewa milioni 10 hivi, kama milioni 10. Basi akauliza keshule. Sasa anasema sikuwahi kumuona na yeye, bahati mbaya baadaye akawa anasafiri ameenda kusoma huko nje, yani hakumjua tena, hawakujuana kwa kifupi. Sasa juzi nilipoposti kwenye mitandao ya kijamii akanipigia akasema, la haula, huyu mtu alinipa 5,000 mwaka 2001, sijui kama anakumbuka. Ile pesa ilinifaa sana. Bahati mbaya sikuwahi, labda yeye aliwahi kunisikia lakini hakujua ndo kijana mie alinipa 5,000. Mie sikuwahi kujuana naye tena. Najuta huyu mtu ameondoka bila kulipa ihsani ndogo alionifanyia. Nikamwambia ihsani kubwa ni kumuombea dua. Muombee dua Mwenyezi Mungu ampe maghfira na atukutanishe naye siku ya Kiyama peponi inshallah.